Mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza siku ya leo kuja kuisapoti timu yao kwenye mchezo mwingine wa robo finali kuisaka nusu finali kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kama ambavyo nakumbuka, walifanikiwa kutinga finali na wanalo kombe kabatini la FA. Walicheza dhidi ya Coastal Union, walisumbuka kweli kupata ushindi. Kama unakumbuka ilikuwa 3-3, hatimaye matuta yaliamua. Goli tatu nakumbuka zilifungwa na nani? Yule yule ambaye siku zote huwa anamfanya vibaya Diarra ni Abdul Suleiman Sopu. Mashabiki bila shaka mnakumbuka fainali ilivyokuwa.
Fainali ilikuwa ngumu sana mpaka mechi na kwenda kumalizika dakika 90 ilikuwa mechi 3-3.
Leo mnashuka dimbani, mnaisaka nusu fainali dhidi ya Geita Gold. Ni mchezo wa namna gani kwenu nyie kama mashabiki?
Kwa Yanga sisi ni mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Yanga kila siku wanaleta raha. Wanacheza mpira uliopendeza, mpira hauna vurugu, yani mpira starehe.
Unawakaa starehe itakuwepo leo?
Tena watu waje, yani leo starehe ya kutosha. Yani watu waje kwa wingi sana, starehe ya kutosha.
Mbona kama unaongea kwa kujiamini hivi?
Lazima ujiamini ukiwa na timu kama Yanga, lazima ujiamini. Kafa Mazembe kwake, kwa nini sijiamini? Kafa Club Africain kwake, kwa nini sijiamini?
Mnatamba hivyo.
Lazima tutambe
kwamba ugenini mmempiga Mazembe, ugenini mmempiga Club Africain.
Kwa msimu ndo timu ya kwanza kutoka Tanzania inakwenda kuwakilisha nje na kwenda kupata matokeo mechi mbili, Mazembe na Club Africain.
Na moja mkatoa sare dhidi ya Mako.
Yes, nasema ushindi.
Ushindi.
Ushindi Mazembe na Club Africain ndio timu ya kwanza.
Geita Gold hamwahofi.
Geita Gold leo anaweza akafuata tatu.
Leo
anaweza akafuata tatu, akafungua tatu Geita Gold tatu.
Mechi ya mwisho mlicheza naye.
Matokeo si uliona, walitangulia tukawafunga goli tatu.
Hii Yanga ni kama vile inapa kiburi cha kutembea, kama vile umetuna hivi, yani unavimba hivi.
Mimi nataka kusema ndi bwana mwandishi. Yani ukiwa unaishabikia Yanga ndani ya moyo wako kuna vitu yani kwanza ukondi, cha pili ule moyo wako unakuwa unafarijika, unasikia burudani kabisa. Yani unajua Yanga unaweza hata kufuru, yani Yanga kama uko peponi, burudani kabisa.
Yanga kama
uko peponi, burudani kabisa yani.
Unadanganya.
Nakwambia mimi.
Kwa hiyo hawaishabiki Yanga kuna vitu wanakosa.
Asa wanakosa vitu vizuri sana. Timu iliyokuwa imejengeka, timu iko imara, timu iko makini, timu na viongozi makini, yani Yanga bonge la timu. Sana kabisa.
Yanga kama uko peponi bana.
Vibaya mno.
Acha. Leo sasa Geita Gold mnawaambiaje kama mwanzoni mliwafunga, pengine leo akaja na hasira zaidi?
Kwenye mpira matokeo yapo. Kwenye mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kusuruhu. Ila kwa Yanga hii Geita tunaomba radhi. Kwa kweli hawanaweza wakachezea lungu hata 7, 6 kikweli.
Jana mtaniano kampiga mtu hamsa hapa. Wanasema kwanza wamewalipia kisasi kwa Ihefu.
Kwanza mtani anayo kazi. Yaani mtani anayo kazi kubwa sana. Asubuhi ya tarehe 16. Mimi nasema ndugu mwandishi, tarehe 16 kakosekana mtani goli 2-3.
Hapo mmemkosa kosa.
2-3 mtani.
Yeye anasema wamewalipia kisasi kwa Ihefu, mmekubali?
Kuna timu inaitwa Chelsea. Kuna timu inaitwa Chelsea iko Uingereza. Alifungwa mashindano ya FA na Wycombe Championship, wamefungwa na ligi ya Championship. Chelsea wenye kikosi cha bilioni 50, wenye kikosi cha bilioni 1. Kwa hiyo kwenye kufungwa sisi na EF, kwanza EF wanetu. Sawa, EF wanetu.
Kweli?
Sisi tumewapa wachezaji EF. EF sisi wanetu. Mpaka tumewapa mpaka kocha. EF wanetu.
Kwa nyinyi kwamba haiwaumi.
Haituumi. Si mtoto kukunyea.
Au kati kiganja.
Au kati kiganja utatafisha maji utaosha, basi maisha mengine yanaendelea.
Kwa hiyo nani Geita Gold amna
anaweza akalata 6-7 leo.
Kwenye uwanja huu huu
huo huo. Na kwani uwanja huo huo watu wamekufa goli 3 uwanja huo huo.
Kuna mrembo hapa na yeye asogee hapa tumsikie. Mashallah jamani, ni mrembo hasa. Dada, wewe ni Mchina, Mwarabu, Mjapan? Mbona ueleweki eleweki?
Mimi Mchaga.
Wewe Mchaga? Wewe mbona Jack so mzuri hivi? Maana Wachaga wote sijawahi kukutana na Mchaga wa namna hii. Jack ni Mchaga lakini
Wachaga wazuri.
Wazuri.
Hata waigizaji wengi Wachaga wazuri.
Umependeza mashallah.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Glory, shabiki wa Young Africans.
Kabisa, dada wa Yanga Mchaga.
Mchaga wa Yanga, dada wa Yanga wa Kichaga. Nieleze leo dhidi ya Geita Gold kunani hapa Azam Complex?
Kiukweli mechi ngumu. Yaani tukubali tukatae mechi ngumu leo. Yaani maana Geita nao wamejipanga, ligi tumewapiga, bado ukiangalia tena huku tutawapiga, kwa lazima mechi iwe ngumu.
Ugumu wa mechi unaanzia hapo kwamba mliwafunga kwenye ligi mara mbili tena.
Ndio.
Leo nadhani mchezo ugumu wake ni kutokana tu na kwamba mlishawafunga au kuna kingine kinaongeza ugumu wa mechi?
Kila mtu anataka kwenda nusu finali. Kwa lazima mechi iwe ngumu. Kwa Yanga tunachotaka ni kufunga tuende nusu finali tukakutana nao Singida.
Nyinyi mnataka Singida tena?
Tutoka Singida tutakutana na finali, tutajua tutakutana na nani.
Kati ya Azam na Simba. Kwa nyinyi mnataka finali kwa mara nyingine tena?
Finali lazima tuende na kombe lazima tuchukue.
Maana nyinyi ndio bingwa mtetezi. Tena?
Dada, Yanga lazima achukue kombe raundi hii pia.
Wenzenu pia wanalitaka, unafahamu hilo?
Kama alichukua misimu minne na si lazima tulipize.
Kwa hiyo na nyinyi mtachukua back to back.
Tutachukua na ligi lazima tuchukue pia.
Kama kawaida mnaongoza. Yaani mashabiki wa Yanga wanaongea kama hawataki fulani hivi, yani wanajiamini, yani Asa dada.
Waje mnyonge.
Sasa lazima uvimbe kwanza. Shabiki Yanga unatakiwa kwanza unapendeza, unakuwa mzuri, unavimba.
Uvimbe kidogo.
Lazima upendeze. Yanga inanenepesha. Kwanza Yanga inafanya kuwa muda wote uso unavutia.
Unang'ara, unavutia.
Unatabasamu mwenyewe tu.
Dada yeye hajachekeshwa anacheka. Dada una kitu bana.
Amna, sasa hivi Yanga tunatabasamu muda wote.
Muda wote?
Tunatabasamu.
Tuliona tabasamu la Yanga hapo. Haya, mmeona tabasamu la mwananchi. Kwa hiyo leo Geita unawaambiaje?
Wajipange, maana Musonda yupo, Mayele yupo. Bado tujaingiza wengine katikati.
Bado hamjaweka wengine.
Wengine. Leo kikosi kimekamilika. Yaani wote watafunga. Hawezi kusema nani atafunga, huyu atafunga. La, mimi akifunga Mayele kwangu yani burudani, akifunga Musonda yani burudani, napenda sana.
Amekuja Faridi burudani. Amekuja Mudathiri.
Burudani. Yaani ila napenda Musonda afunge, yani nitaenda hivi.
Musonda akifunga utashangilia.
Nitaenda hivi sana.
Bana nyie mnatamba, mna goli bora la hatua ya makundi ilifungwa na Mudathiri Yahya.
Ndio.
Mnajisikiaje kama mashabiki mnatembea pengine mnavimba?
Yaani furaha tulionayo ni kwamba tulikosa huko misimu yote huko minne, tumezaraulika Yanga, makundi hatujaenda, shirikisho hatujaenda. Lakini sasa hivi tulionayo lazima yani lazima tufurahi. Iwe isiwe lazima kute mtu ufurahie. Maana tumepitia kama kulia na kuna kucheka pia.
Kwa mlilia sasa hivi mnacheka.
Kucheka sasa hivi zamu yetu.
Robo finali Rivers huyu hapa.
Rivers na nusu finali tunaenda. Sasa siku sasa tunalipiza, tunaenda na nusu finali tu.
Kwa mnalipa kisasi na nusu finali mnaenda.
Lazima.
Mmejipanga haswa.
Njoo nitafute Mchaga baada hiyo ligi, ya baada hiyo mechi.
Hiyo mechi ya Rivers nikutafute.
Nitafute.
Nitakutafuta, tusikimbiane.
Wewe nitafute.
Makofi mlipiga.
Na tutapiga tena.
Wanasema mnaye waziri wa kumwaga maji Lomalisa.
Ya we. Acha tu. Ukija Moroko huku pembeni utasema nini? Bado Aucho yupo. Bado Mudathiri yupo. Wapo wengi wachezaji wetu wa Yanga wote tunawakubali. Sasa hivi kwa moto, hawezi kusema huyu mzuri, huyu sio mzuri, yani wote. Wote wachezaji wazuri.
Nikushukuru sana, kila la heri.
Asante.